TV exclusive.
Yes, ipo, sio tu viongozi, hata masocialists au nani, watu maarufu nani wanatengeneza kiki.
millardayo.com exclusive.
Shida ya kiki ni moja tu, haikai muda mrefu. Baada ya muda, bahati nzuri, baada ya muda watu wanajua ukweli, alafu jambo hilo linakosa maana, na wakijua ukweli, hata kama ulikuwa umepanda mita 300 watakushusha negative 300.
millardayo.com exclusive.
Sina bifu na mtu kwa maana ya personality.
AyoTV exclusive.
Bifu au sina. Sijui kutuma mtu kwenda kupigana kwa niaba yangu. Mimi nitaenda mwenyewe kusema hii sio sawa, au hii jambo la hofu, hii jambo la kipuuzi yani.
millardayo.com exclusive.
Kwa hiyo nina bifu na baadhi ya hoja za watu. Sasa wakati mwingine inaweza kutafsirika kwamba ukipishana na mtu kwa hoja unaweza ukaonekana kama vile una bifu na huyo mtu, lakini sio yeye, ni hoja zake tu.
millardayo.com exclusive.
Yeye mwenyewe nampenda. Kwa mtu yoyote mwenye akili nzuri anajua kwamba tukikubaliana kwenye hiyo hoja ambayo tunapingana, sisi ni marafiki, tunaweza kukaa tukala tukacheza.
AyoTV exclusive.
Lakini tusipokubaliana unaweza ukajenga hasira. Wote hawa kina Freeman, kina Dr. Slaa, kina nani, tunapishana kwa hoja tu. Ndio nimeona watu wanaposti, wananipigia simu, wananitumia message, sawa, shujaa wetu, shujaa wetu.
millardayo.com exclusive.
Sasa shujaa jambo kubwa sana, na sijui kama tunaweza kuconclude kwamba wewe shujaa ukiwa hai, kwa sababu ni binadamu, safari ndefu, unaweza ukajikwaa kesho. Na hawa leo ambao wanakuita shujaa, kesho watakuita jina jingine. Kwa hiyo si jambo ambalo ninalivaa, kwa sababu wao ndio wameamua kusema. Si jambo nalikataa, lakini sio jambo ambalo nalivaa
millardayo.com exclusive.
kama hoja. Na ningetamani pengine waendelee kuniombea, niendelee kufanya vizuri. Lakini hata katika ushujaa huo huo, kila mtu ana sababu yake. Yaani inawezekana kabisa katika watu 100, 200, sio wote wana sababu moja ya kukuita shujaa. Kila mtu ukimuuliza atakwambia mimi namuona shujaa kwa sababu hajatikisika.
AyoTV exclusive.
Namuona shujaa kwa sababu anaweza kusema ukweli. Namuona shujaa kwa sababu hajali cheo chake. Namuona shujaa kwa sababu, kila mtu ana sababu yake. Sasa tusikubali blanketly ushujaa. Lakini nasema kwa kuwa wameamua kusema wao, sina ugomvi nao na nawashukuru kama wananiona hivyo. Kama jambo hili linatoka ndani ya mioyo yao na wananiona hivyo, sina namna ya kulikataa. Sijapoteza marafiki wengi. Sina hakika wangapi nitawapoteza, lakini mimi nimeanza kuwa mtumishi wa CCM nikiwa napokea mshahara wa 80,000 chini kabisa, yani mtumishi wa mwisho kabisa pale chini.
millardayo.com exclusive.
Na wakati mwingine nilikuwa nikichukua mshahara na kula siku moja unaisha. Na marafiki ambao nilikuwa nao kule ndio nimeendelea nao. Yaani hata nafasi zote nilizozipata hazikunibadilisha.
AyoTV exclusive.
Kwa hiyo kama hazikunibadilisha, hata utakapokuwa hunazo bado ni ngumu sana kupoteza marafiki, kwa sababu sikuwa na marafiki waliokuja kwangu kwa sababu ya cheo. Marafiki zangu wengi ni wale ambao nimeanza nao huko chini. Wako ambao nimekutana nao ukubwani, lakini sio marafiki such, ni watu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine nimekaa nao kwa sababu ya kazi.
millardayo.com exclusive.
Lakini wale marafiki wa kweli, mimi nao marafiki leo wanakaa vijijini kule, na hata nikiwa na nafasi hizi nikipita napiga simu, fulani uko wapi, njoo tukae mahali tuchome nyama tule tupige story tufanye hivi. Kwa hiyo kimsingi sijapoteza marafiki mpaka sasa, na siamini kama nitawapoteza, kwa sababu urafiki wetu haukujengwa katika misingi ya nafasi, ulijengwa katika misingi ya imani kwamba tunaamini katika mambo fulani.
millardayo.com exclusive.
Yaani marafiki zangu wengi ni wale ambao tunaamini katika misimamo, katika kusema kweli, katika mahusiano mazuri na nini, na hao ndio marafiki zangu, na bila kujali milima na mabonde ambayo tunapita nayo, matajiri, maskini, watu wa kawaida, ndio marafiki zangu. Na mimi nimezunguka nchi, nimekaa na CCM na wana CCM wenzangu muda mrefu sana, na wajua watu kwa majina yao mikoani. Kwa hiyo nikifika mkoani najua huyu anaitwa Fatuma, huyu anaitwa fulani, huyu anaitwa fulani, huyu anaitwa fulani. And those are my friends.
AyoTV exclusive. millardayo.com exclusive.
Kwanza maisha niliyoishi Hata leo sio tu siasa, hata nikiondoka, kwa sababu mimi ni binadamu, naweza kesho na kesho kutwa nikaondoka.
AyoTV exclusive.
Maisha niliyoishi yanaweza yakawa msaada kuwasaidia kujifunza
millardayo.com exclusive.
baadhi ya vijana. Siku moja nikutana na vijana fulani, wakawa wanasema wanataka kuwa kama mimi.
millardayo.com exclusive.
Nikawaambia ni gharama sana kuwa kama mimi, kwa sababu ukitaka kuwa kama mimi ukubali siku moja ufukuzwe CCM, ukubali siku moja uachishwe waziri, ukubali siku moja ufanywe hivi.
AyoTV exclusive. millardayo.com exclusive.
Yani na ndio ushauri wangu, watu wasitaki kuwa kama Nape, ila wanaweza kutumia maisha ya Nape kujifunza, wakatengeneza njia yao wenyewe.
AyoTV exclusive.
Nakumbuka wakati naanza siasa miaka 16 na 7 iliyopita, niliwahi kuhojiwa na Sauti ya Ujerumani, nadhani Sauti ya Amerika au Ujerumani, wakaniambia unafuata nyayo za babako.
millardayo.com exclusive.
Nikamwambia hapana. Wakasema why? Nikamwambia kwa sababu njia aliyopita mzee siwezi nikaipita, nikiipita mimi nitapotea, mimi natengeneza ya kwangu. So nataka watu wanikumbuke kwa yale mema na mazuri ambayo nimeyafanya, ambayo yanaweza kugusa maisha yao na yakabadilisha maisha yao.
millardayo.com exclusive.
Sasa yanaweza kuwa mengi, sio moja. Yanaweza kuwa mengi. Pengine hili la kusimamia ukweli, mimi naamini ukweli unalipa.
AyoTV exclusive.
Hili la kusimamia kile unachokiamini bila kuyumba. Hili la kukinai. Wakati mwingine unajua katika maisha lazima ukinai. Ukitaka kila kitu bila ya kukinai katika maisha, mgogoro utakaoupata ni kwamba wakati mwingine utatakiwa kusacrifice hata heshima yako ili ukipate hicho ambacho unakitaka.
millardayo.com exclusive.
Kwa hiyo katika maisha wakati mwingine ni kukinai kwamba okay, hichi nilichokipata nimshukuru Mwenyezi Mungu, nikitumie hicho nifanye mambo mengine. Kwa hiyo kimsingi nitafurahi watu wakinikumbuka kwa maisha niliyoishi. Na nadhani mbele ya safari, kama Mungu akinipa uhai, nitaandika kitabu cha kuelezea maisha yangu, nilikotoka, nilipo sasa, nakwenda miaka 40.
millardayo.com exclusive.
Kuandika maisha ya Nape miaka 40 tuweke kwenye kumbukumbu, kwa sababu hujui ya kesho. Alafu watu wajifunze katika, wasitafute kuwa kama Nape, ila wajifunze katika maisha ya Nape. Nadhani hili ni swala kubwa. Mimi wakati wa mchakato wa katiba mpya, mawazo yangu yalikuwa ni hayo, kwamba nadhani ni vizuri kutenganisha uwaziri na ubunge.
AyoTV exclusive.
Una changamoto yake, lakini mimi naamini katika hiyo.
millardayo.com exclusive.
Kwa nini? Kwa sababu uwaziri kazi kubwa kidogo na inachukua muda mwingi sana. Yaani huwezi amini,
AyoTV exclusive.
unaamka asubuhi unatakiwa uende ofisini saa 1, saa 2. Wakati mwingine hujui muda wa kutoka, unaweza kutoka saa 8 usiku.
millardayo.com exclusive.
Sasa ukivichanganya vina shida yake kubwa sana. Ndio mambo yanaenda, kazi zinakwenda, lakini kama kuna uwezekano na watu wakaridhia, nadhani si vibaya katiba mpya ikiletwa tutenganishe ubunge na uwaziri.
AyoTV exclusive. millardayo.com exclusive.
Ukiamua kuwa mbunge uwe mbunge tu, ukiteuliwa kuwa waziri, waziri awe anafanya kazi hiyo ya uwaziri bila kuchanganya ubunge na uwaziri. Mimi ni muumini wako wanaamini tofauti, lakini mimi ni muumini wa kutenganisha ubunge na uwaziri. Bahati mbaya kwamba upinzani bado haujajiweka katika nafasi ya kuongoza nchi.
millardayo.com exclusive. AyoTV exclusive.
Yaani composition yake, namna wanavyochukulia mambo, hawajawa tayari. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile CCM itashinda.
millardayo.com exclusive.
Inaweza kushinda kwa tabu kidogo, kwa sababu kama yako mambo yanatokea hayapati majibu, na jana nilizungumza hili, tunaweza tukapata shida. Lakini kwa tabia ya CCM, kwa tabia ya CCM ninavyoijua mimi, itafanya marekebisho kwenye mambo mengi tu, na kwa hiyo kama marekebisho hayo yakifanyika, CCM itashinda tu. Bado ndio chama bora kinaaminika kwa Tanzania, kwa Afrika, kwa duniani.
millardayo.com exclusive.
Bado ni chama bora. Mfumo, structure ya CCM is very complicated. Kuishinda CCM inahitaji muujiza mkubwa sana, kwa sababu machinery yake ni kubwa sana. Ndio maana jana nikasema Njia nzuri nadhani kama yako mambo tunadhani yana mapungufu ndani ya CCM ni bora kuishughulikia CCM yenyewe ibadilike, lakini kudhani kwamba tutapata mbadala wake kwa sasa kwa nchi yetu bado ngumu sana, kwa sababu mifumo ya vyama vingine bado hairuhusu kuchukua nchi hii. Ni ngumu sana. Kwa hiyo 2020 CCM itashinda, lakini pengine kama mambo hayatabadilika tutatakiwa kufanya kazi kubwa ya ziada kuifanya CCM ishinde.
AyoTV exclusive. millardayo.com exclusive.
Na ushindani pia unaongezeka kwa sababu hata ukiangalia trend, sio kwamba vyama vya upinzani haviimariki, vinaimarika.
AyoTV exclusive.
Na ndio maana wanaongeza idadi ya wabunge kila kukicha. Nilikuwa nakaa bungeni pale naangalia, mwanzoni ilikuwa kasehemu kadogo hivi, sasa hivi viti vyao vinaongezeka.
millardayo.com exclusive.
Kwa hiyo iko haja ya kufanya jambo kuihakikishia CCM ushindi.
AyoTV exclusive.
Na sio tu jambo la kuokota, hapana. Lazima kazi fulani ifanyike. Na kazi hiyo moja kubwa ni kazi ya serikali kuwahudumia watu.
millardayo.com exclusive.
Ishughulike na matatizo ya pamba, matatizo ya korosho, matatizo ya kahawa, matatizo ya tumbaku, matatizo ya chai, matatizo ya wakulima wadogo wadogo, matatizo ya wavuvi, matatizo ya machinga, matatizo sijui ya wafanyabiashara, matatizo ya uchumi, matatizo ya wafanyakazi, matatizo ya wanafunzi, kwa sababu hao ndio wapiga kura hawa.
millardayo.com exclusive.
Tukishughulika na hayo matatizo ya watu na tukayagusa kwa dhati, CCM itapita kwa sehemu kubwa, na tunaweza tukaongeza na majimbo.
AyoTV exclusive.
Ila tusiposhughulika na haya mambo, kwa sababu Watanzania ni kwa nini wakupe dhamana? Kwa sababu unashughulikia mambo yao, wawe na uhakika. Mfanyakazi wa nchi awe na hakika kwamba kazi yangu ni salama.
millardayo.com exclusive.
Lakini akiwa hana hakika anakwenda kazini hajui atarudi salama, ina changamoto. Watu waone uchumi haukui kwenye makaratasi, unakuwa kwenye maisha yao. Kwamba tukisema uchumi unakuwa kwa asilimia 7.2, tuukute kwenye maisha ya watu. Ukipita wana maji, wanaichi. Ndio hicho watu wanataka. Lakini waone kwamba bei ya korosho yao inapanda, bei ya tumbaku yao inapanda, bei ya kahawa yao na soko lao inapanda, bei ya pamba yao, wanapata pembejeo, wanafanya hivi.
millardayo.com exclusive.
Ndio kwa sababu serikali haipeleki hela kwenye mifuko ya watu. Serikali inatengeneza mazingira mazuri kwa watu kujiletea maendeleo yao wenyewe. Kwa hiyo haya yakifanyika, CCM itakwenda. Kwa hiyo leo mtu akikugaranti tutashinda tu, anakudanganya. Yako mambo ya kufanya, yakifanyika hayo hakuna mashaka ya kushinda.